Mbona umelala? Naomba hela.
Baby, wewe unafika tu yani naomba tu hata salamu hakuna kweli.
Kama unataka salamu nenda mashuleni. Mimi nina njaa bwana, nataka hela.
Mapenzi naendaga hivyo kweli. Eh? Sasa
Niwe nimekwaje? Asante, mimi naenda.
Ngoja basi. Nataka tuongee. Kwa vipi mpenzi wangu? Uko poa lakini?
Mimi niko poa.
Nashangaa unafika hapa yani una mahasira hata sikuelewi.
Mimi bwana nilikuwa na njaa tu. Si unajua tena mtu akiwa na njaa lazima hasira.
Sema mimi huwezi ukateseka afu mimi.
Okay. Asante.
Kwa hiyo
Safi tu.
Au sio?
Sema tu nimekumisi.
Sema muda si mrefu nafunga kibanda. Kwa hiyo nikishafunga kibanda basi
Hivyo unafanya nini hapa?
Tupitishe sasa maharage huko, maana tulikuwa tunapitisha maharage.
Huku unanijua vizuri. Unijua upande wangu wa pili, si ndio?
Sasa unafika anza kufoka watu tunapitisha maharage huku.
Unajua upande wangu wa pili nakwambia. Unafanya nini hapo? Nakuuliza unafanya nini hapo?
Wewe kuna maharage nilikuwa napitisha huku bwana.
Sogea, njoo hapa wewe dada.
Subiri wewe.
Wewe dada njoo hapa, nimekwambia njoo hapa.
Kuna maharage nilikuwa
Nimesema njoo. Hivyo kumbe hunijui wewe. Eh? Wakikarago si njoo, nakwambia njoo. Kwa kumbe hunisikii. Nakuomba utoke.
ngoja.
Hivi kumbe hapa ndo dukani, si ndio?
Ngoja basi.
Hapa ndo kazini.
Sasa unaona chemba.
Hapa ndo kazini nakuuliza. Eh? Huu ndio maana unakuja kufanya.
Chemba. Sasa unaona kuna chemba hapa nilikuwa napitisha maharage hapa.
Wewe kumbe unijui. Kumbe unijui. Nimeambiwa unampa hela wewe mwanamke wako. Eh? Mimi unaniachia 1000.
Basi wewe.
Kwa hiyo unajikuta nani? Eh? Nakuuliza unajikuta nani? Eh? Subiri, unajikuta nani wewe? Eh? Unajikuta nani? Muone kwanza sura mbaya kufa utaki. Pita huku. Unajikuta nani nakuuliza hiyo?
Mbona upo hapo hapo?
Mwangalie. Kisigino nyuma nyuma kama mgongo. Wewe, huna haya wewe mwanamke wewe. Nisikilize sasa na wewe.
Ngoja kwanza, mbona unataka kuleteana kelele hapa?
Sasa nisikilize, hapa ndo kazini, si ndio?
Eh? Sikia moja hujasafishana hapa wewe.
Hii ndo kazi inayokuleta hapa.
Mbona ngoja wewe.
Hii ndo kazi inayokuleta dukani.
Nawapa dakika hizo tu.
Dadangu.
Be kaka.
Asante dada kuja kutembelea. Maana ni muda mrefu sasa.
Usijali kakaangu, hakuna mtu niliyempenda kama wewe. Wewe ndo kakaangu, wewe ndo damu yangu, hivyo ni lazima nije kukutembelea.
Dada, nini kinaendelea huko? Nimechoka kukaa humu ndani. Nimechoka dadangu.
Kaka, kuhusu kesi yako wala usijali, muda wote unaweza ukatoka, kwa sababu nafuatilia kesi yako.
Ha?
Ndio hivyo.
Muda wowote naweza nikatoka?
Ndio kaka.
Mungu anisaidie sana. Vipi kuhusiana na wajomba huko nyumbani? Hawajambo?
Wajomba zako wote wako sawa, Hivyo wanakusalimia na pia wanakupenda.
Na je, vipi hali ya yule binti? Samahani lakini dadangu, sijawahi kumuona toka nimekuja huku. Hajawahi kuja kunitembelea. Kuna shida yoyote?
Kaka, kuhusu hivi sijui taarifa zozote, lakini ukitoka nahisi utaongea naye kwa sababu toka nimwambie tuje simuelewi.
Fanyeni kitu basi dada.
Oya sister, muda umeisha. Naomba toka nje.
Nitakuja kukuona siku nyingine.
Toka nje, muda umeshaisha.
Dada.
Ninayo.
Sana. Dada.
Usinichanganye tena, usinivuruge. Twenzetu. Muone uso haya wewe, muone. Yaani una mtu unasema unafanya kazi kumbe wewe unafanya malaya. Toka humu dukani, toka humu dukani nimekwambia.
Wewe ngoja, afu wewe unataka fujo wewe. Unataka kunijazia watu, si ndio?
Sikiliza kwanza, duka nafunga kuanzia leo, nakaa mwenyewe dukani.
Nipishe hapo.
Unanipa hela unipi?
Sina hela.
Unanipa hela unipi?
Unataka kunijazia watu, si ndio?
Nipe hela wewe, malako si ndio unanipa hela?
Sina hela.
Nisikilize sasa. Kuanzia leo hapa dukani hutokuja, na kuja mwenyewe. Ndio nimeshamaliza, naomba hela.
Sina hela.
Toka.
Wewe sina hela mimi hapo. Sikia, ngoja nikwambie.
Masuala kuniambia huna hela sitaki. Nimekwambia toka.
Kwa hiyo unajua kunijazia watu hapa kazini, si ndio?
Masuala kujazia watu sijui nini. Wewe ungekuwa unaniheshimu ungekaa na wanawake. Eh? Wewe unaniachia 1000, wewe unaniachia 1000 afu mara zako na hapa hela kubwa. Eh?
Wewe unamjua wewe.
Namjua ndio.
Huyo mteja wangu mbona mpitisha maharage huku?
Nimekukutana mteja gani, kwa nini asije dukani mpaka mpitishane huko chochoroni? Wasikiliza, usinivuruge. Eh? Tena naomba usijitilishe sura ya huruma. Naomba utoke dukani. Wewe kumbe unijui wewe. Toka dukani, nimekwambia toka dukani kuanzia leo nakuja kukaa mwenyewe dukani nimesema.
Mtulie wewe, punguza kelele hapa. Alafu unajua kwa kunijazia watu, unajua kunijazia watu, si ndio?
Nipunguze, sipunguzi kelele.
Eh?
Naomba utoke.
Sikia basi. Wewe mbona kama hivi?
Nisikie nini? Funga duka tuondoke. Funga duka tuondoke. Kazi umalaya tu. Mbona kuniachia 1000 wewe? Unaniachia 1000 mimi nakula miogo kila siku nyumbani. Sasa hivi hapa nakuja kufanya umalaya kwa malaya zako wewe. Wewe kumbe unijui wewe. Funga duka. Kazi ushenzi tu. Yaani tu unataka unaenda kazini, najua unaenda kazini siku moja na siku zote unaniachia 1000 2000. Baba funga duka hapa vizuri.
Tuanze.
Tena unipe na ufunguo. Usinichanganye mimi.
Hapa na wachaji mwenyewe.
Sasa nisikilize. Kule nyumbani nimepika. Utaenda kula kwa huyo huyo malaya wako. Sijui unanisikiliza? Ah, tembea.
Tangulia, mimi nakuja. Wewe tangulia.
Hii, we kumbe unijui wewe. Utakuja kulala nje. Tembea, nimekwambia ondoka twende nyumbani. Hapa dukani utakuja tena, nakuja mwenyewe kuanzia leo nimesema nakuja mwenyewe.
Sikia wewe. Mwache wewe sikia. Wewe mbona unanidhalilisha?
Nakudhalilisha nini?
Kwa hiyo mimi wateja wangu wasije kuchukua maharage chemba.
Utajua wewe pale ulikuwa ulichokuwa unakifanya pale unidhalilishi, eh?
Si chemba hiyo.
Unapodhalilisha na elfu 100 unapenda, unadhania napenda, tembea huko. Nio sura mbaya kufa utakitenze tu. Mchanganye mimi. Nakwambiaje? Kuli leo, kuli toka.
Naongea na mwanasheria eh? Habari yako? Nakusikia. Ah, Jumatatu. Ah, kwa juma ngapi? Jumatatu? Ah, sawa, nitafika hapo. Nitafika. Si asubuhi au? Aya, sawa. Aya, poa.
Halo?
Habari.
Nakusikia. Nani?
Ah, unaongea na wifi yako.
Wifi? Niambie.
Sasa sikia, kuna kitu nataka nikwambie. Jumatatu asubuhi natakiwa twende ofisini kwa ajili ya kumwekea kaka mzamana. Umenielewa? Wifi? Mbona kimya? Halo? Vipi, mbona kimya? Hujapenda au?
Amna, nimefurahi.
Aya, sawa basi. Aya, poa.
Sasa mimi ndo naenda jamani.
Kiukweli siamini kama unaondoka. Kwa sababu nilikuzoea sana.
Kwa hiyo huamini kama kweli mimi naenda?
Ndio, kwa sababu nilikuzoea.
Najua hii itakuia ugumu sana kwa sababu ulishanizoea hivyo, lakini ni maisha tu ndio yanayosababisha mimi naenda huko mbali. Naenda kutafuta tu pesa ili tuje tujenge, sio mwanaume tu niwe hapo ninamilikiwa na wewe, ili swala ambalo halipo sawa.
Shemeji.
Naam.
Nimeshazoea ndo mshauri wangu.
Oh.
Sasa leo naondoka, sijui nani atanishauri tena.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi nipo kwa ajili yenu. Na hata hivi ninavyoenda huko, nyinyi mpo nyuma yangu. Siwezi nikawasahau kamwe. Siendi tu kama nimependa tu mimi mwenyewe, hapana. Ni maisha ambayo yanasababisha niende huko nikatafute pesa tuje tuishi maisha mazuri kama wengine wanavyoishi.
Mimi nakuombea tu ukienda huko uwe ufate kilicho kupeleka.
Ndio.
Ila usisahau, usitusahau kabisa.
Au vipi? Sawa sawa.
Mpenzi wangu.
Naam.
Naomba huko unakwenda usinisahau.
Najua kuna wake wengi wazuri zaidi yangu mimi.
Nikuhakikishie jambo moja. Mimi unavyoniona, nimezunguka Tanzania yote hii hapa, lakini sijaona mwanamke anayefanana na wewe.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Asante sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mwanamke ni tabia, mavazi ni kustiri tu mwili, ila tabia, una tabia nzuri.
Nashukuru.
Asante kwa
Ila nitakumisi sana.
Oh. Hata mimi nitakumisi pia. Sawa? Au tunaishia hapa hapa? Au ndo mnaishia hapa? Yeah.
Na mimi.
Au familia. Wow.